Prime Minister Raila Amolo Odinga, Governor wetu Oparanya, Governor Ongwae, Deputy Governors, Members of Parliament na viongozi wote. Mrembe, hebu tusalamiane kwa hewa. Hiyo ni sauti ya Godfrey Osotsi. Mimi niko hapa kwa sababu nilisikia kwamba rais wa tano wa Kenya ako hapa. Na mimi nikasema sitaki kuchelewa, kuachwa nyuma, ni lazima nikuje. Jambo la pili, na hili napenda tafadhali mnisikize, kwamba mnajua tukifika 2022 August tarehe 9 tutakuwa tunaenda transition, presidential transition ya 4 Kenya hii. And that will be the third competitive presidential transition. Mimi nawaomba jamii yetu ya Waluhya, we must be very careful not to falter, kwa sababu nimeanza kuona dalili na we can only trust Raila Amolo Odinga with our transition in 2022. Kwa sababu wale wajamaa ambao wanatembea wanasema kwamba they want to guide us on transition in this region. 2002, you saw what they did. You were there. Si muliona? 2013, muliona ile sarakasi ambayo ilikuwa. Tukaletewa hapa, oh, kidogo hivi mademon. 2022, my brothers and sisters, we should not allow people to mess us again. Because since 1963 to 2013, our community has been adequately represented in government. Lakini 2013 tukakuja tukauziwa kitu kingine hapa, tukavunja kura za Raila, alafu tumekaa upinzani, hata si upinzani, mahali ingine katikati hapo. For 10 years with only one cabinet minister. We should not allow that to happen. Me, I know that the Honorable Raila Odinga is going to be the president 2022. And he is going to be the president with the voice of Luhyas. Kwa sababu hata hii transition ya 2002, baada ya jamaa kuja, wakimaliza kura wanaenda wanatafuta Raila, anawasimamisha tena. 2013 wakaenda wakatafuta Raila, akawasimamisha tena. Sisi hatungojiwi kwenda tena kwa Raila atusimamishe. We want to be part of the government with Raila as our president. Jambo la pili, ndugu zangu, dada zangu, you don't need to be a genius kujua kwamba Kenya hii there are only two horses. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Farasi ya kwanza Raila Amolo Odinga. Farasi ya pili ni ule jamaa wa mawheelbarrow. If we compare, Raila Odinga is the face of democracy in this country. Is the face of change. Is the face of constitutionalism in this country. The other guy, you know where he belongs. You know where he belongs. Corruption, impunity, and all those things. Number two, when Raila Odinga got a chance to serve as a prime minister, he gave our people senior position in government. Oparanya alikuwa waziri, Mudavadi alikuwa prime minister, and we had many ministers and government officials. But this other guy, when he was given an opportunity to choose a cabinet, he only picked his people from his region. Point number three, this other guy, his community has been in power for 46 years. 12 years of Moi, 24 years of Moi as a vice president, 12, 24 years of Moi as a president, and now him is going to finish 10 years. That is 46 years. Jameni, mnataka muongeze yeye tena miaka ingine 10? Mnataka kuongeza yeye miaka ingine 10? And Raila is our neighbor, he is our friend, he has stood with us. He has stood with Martin Shikuku, he has stood with Muliro, he has stood with Wamalwa, he has been with our people. Luhyaland, us as youthful leaders, Sifuna is here, Omulele is here, Caleb Amisi is there, Kizito is here. Tutatembea hii region mpaka tuinyoroshe.
Asante. Thank you.
Tuhakikishe kwamba Raila Odinga ameingia State House kama president wa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mumesikia hiyo?